Maisha hayaelezeki, kuna kupanda na kushuka, sina hamu.
Tabasamu halipo nikikutazama usoni.
Baby now, baby now.
Pole sana Abby, ila naomba usivunjike moyo. Mama atapona na atarudi katika hali yake kama awali.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu nipigapo hatua za maisha.
Naelewa na matumaini hayo pia. Pole sana, nilipata taarifa zako kutoka kwa Fina kuwa ulikuja kunitafuta.
Ya, ni kweli, lakini sikujua kama utakuwa unapitia madhila makubwa kiasi hiki. Abby, pole sana tena sana. Najisikia vibaya sana kwa yale unalopitia kuhusu mama yako.
Kawaida tu hawa, ni mipango ya Mungu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Changamoto ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kikubwa anapumua tu. Mimi naamini siku Mungu atafanya miujiza yake.
Ni sahihi. Basi mimi naomba nikuache. Wakati mwingine nitakuja kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na mama.
Asante sana kwa kujali kuhusu mimi pamoja na mama yangu. Na pia asante kwa moyo mzuri uliokuwa nao. Mimi niseme tu, unakaribishwa sana muda wowote unaojisikia kuja.
Mama, najua unanisikia. Pole sana kwa maumivu unayopitia kwa sasa, lakini tunakuahidi tutakuwa na wewe muda wote na tunakuombea kwa Mungu upone haraka na furaha yako urudi kama awali. Pole sana.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu nipigapo hatua za maisha, uwe upande wangu, tupeane hadi mbele za Mungu, hatutotengana. Yeah. Baby now, baby now.
Wewe ni jasiri Abby, naamini utalishinda hili.
Nivunja nguvu za mapenzi, sema na mimi.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
You yangu.
Seven Kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Seven Kisses.
No, no, no.
Hutaki kunitoa?
Ah, sawa, twende.
No, no, no.
Seven Kisses.
You yangu.
Seven Kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Baby, mlinzi wa choo anapiga huko.
Achana naye huyo. Usipokee, nitaongea naye baadaye tu.
Amepiga tena. Inaonekana akawa na shida ya msingi sana. Kwa nini nisipokee tu?
Huyu ni msumbufu sana. Kuna pesa nilimwahidi. Sasa kuanzia hapo mara zote anapiga simu. Huyu achana naye.
Sawa, ila huwezi jua, labda kukawa na shida ya muhimu zaidi.
Achana naye. Ngoja nimalizie kuoga basi. Alafu narudi tujiandae tuondoke.
Sawa Azza. Daniel, unaweza ukaniambia huyu ulomsema mlinzi wa chuo ni nani yako?
Jamani, nani yangu? Si mlinzi wa chuo huyo. Na mara zote namkuta pale chuo mlangoni.
Kwa hiyo mlinzi wa chuo ndo anaweza akakutumia message ya namna hii? Nakuuliza wewe Daniel.
Huyu labda atakuwa amekosea SMS tu. Lakini ni mlinzi wa chuo.
Oh, kakosea. Ndio kutaja jina, si ndio?
Odi.
Nani?
Mimi Kipara. Vipi mzee, fungua basi.
Nakuja eh.
Hii tabia ya kuanza kujifungia mlango umeanza lini?
Leo. Alafu hayo ni maamuzi ya mtu. Sitaki maswali. Si ushafunguliwa mlango au kuna lingine?
Unajua hii tabia unayoifanya sio nzuri. Cha kwanza inaua nguvu za kiume. Cha pili unaweza ukaua hata kizazi. Alafu wanawake wapo wengi sana siku hizi. Sio mpaka ujifungie ndani uanze kufanya vitu vya ajabu ajabu mzee.
Acha ujinga. Mimi ni handsome boy, Sharkani wananigombania huko nje huko. Wananipigania vibaya kama hujui. Hata yule demu wako pale bondeni mimi ananigombania.
Mzee, tuishie hapo. Huko tunapoelekea unaenda kunitia hasira. Naweza nikakutia makofi mpaka ukawa mwekundu.
We, jaribu uone. Mimi napiga ngumi vibaya, naweza kupiga ngumi 100 sehemu moja.
Kesi hizi.
Embu Mungu niepushe nazo.
Unatafuta nini? Wewe kipara. Unatafuta nini?
Kuna kiatu changu nilikuwa nimekiweka humu ndani.
Viatu vyote vinakaa nje. Iweje leo ukaweka kiatu ndani? Sijai kuona hata siku moja unaweka kiatu ndani.
Usinipangie pa kutafuta. Si umesema tuvaliane viatu? Calm down. You understand?
Poa.
Kanini haka? Umefichaje fichaje? Nini hichi? Kwa hiyo ndugu yangu, baada ya kusikia mimi nagonga, ukaamua kuficha hiki chakula. Upo wapi utu na utulivu? Naongea na wewe unakaa kimya. Ni dhahiri inaonyesha hiki chakula hakina mwenyewe. Sawa.
Unaona vitu vimekaa kaa tu nataka ule. Si una pesa yako? Pambana na hela yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulificha hizo chips baada ya kusikia mimi nakuja, si ndio? Ni Mwarabu gani unakuwa na roho ya kishetani? Waarabu wenzio wana roho za upendo. Mfano mfupi unaona kwa kina GSM. Lakini we Mwarabu una roho mbaya, sio Mwarabu wa Vingunguti wewe. Na ungekuwa na kisima cha mafuta wewe ungetutia watu wote petroli wewe unavyoonekana kwa roho yako yani.
Hiyo utajua wewe. Na sasa hivi kila mtu aishi maisha yake. Ikiisha kodi ukapange huko, mimi nitaishi peke yangu.
Aha. We panju unalana. Kwa hiyo kule nilivyokuchukulia yule demu ndo hasira umezichukua ukazileta mpaka huku. Hata wahenga wanasema mwenye kisu kikali ndo ula nyama. Nimekupiku sehemu ndogo tu. Inatakiwa ujiulize, ulegeshe majeshi nyuma, upange tena vita, uingie tena vitani. Sio kuwa na hasira hasira kuficha vyakula ndugu yangu. Tunakufa vyakula tunaviacha. Ndio maana watu wakasema dunia tunapita utabaki mchanga. Hawakusema kitabaki chakula. Acha roho hiyo bwana.
Na ndio hapo ndo nishamaliza. Sitaki maongezi mengine yote.
Familia.
Oe. Koma. Yaani pesa zako huko kaonge mademu, meza kwangu ninunue chips nijenge mwili, wewe uje kutia mkono wako. Gusa tena uone.
Kwa mwili gani bwana wewe? Mwili wenyewe kama sponchi. Mwili unatengenezwa kwa chips kavu kama mwanafunzi wa shule ya msingi. Kwanza mimi nimetoka huko nimekula kiepe yai. Alafu kimetiwa na mayonnaise. Imeshiba.
Wewe mwenyewe unazitamani hapo. Shika. Acha tamaa wewe mtoto wa kiume, kuna jela na guest.
Mimi mwenzio chips kavu ni kila hizo. Na allergy nazo natoka mapele mwili mzima ile. Hicho kipaja hicho cha kuku kifaranga nini? Mbona kidogo dogo?
Mke wangu kipenzi, najua umenikasirikia sana, lakini Pamoja na yote, nataka utambue kwamba mumeo ninakupenda sana sana tena zaidi ya sana. Na hakuna mwanamke mwingine yoyote ambaye ninaweza kumpa thamani au kumpa upendo ambao nimekuwa nikikupatia wewe. Mara nyingi nimekuwa nikirejewa na kumbukumbu nzuri baina yetu kuhusu maisha yetu kwa ujumla. Nakumbuka siku ya kwanza kukutana na wewe pale wale vibaka walipokuibia na mimi nikakusaidia. Ule ndio ulikuwa mwanzo wa mapenzi yetu mazuri. Mengi yakatokea, mengi tuliyafanya, lakini kubwa zaidi ni zawadi kutoka kwa Mungu, akatupa watoto wawili wazuri kabisa, Chibu pamoja na Hawa. Hiyo ni moja kati ya sababu zinazonifanya mimi nizidi kukupenda milele milele na daima, na natamani Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda penzi letu, adumishe ndoa yetu, adumishe mahaba baina yetu, hata ikifika kufa basi ikibidi tufe pamoja. Nakupenda sana sana mke wangu, na kuhitaji katika maisha yangu. Subal kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri hazizi, hari yangu kama yako.
Wawaonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Kawanusuru Mwenyezi, hofu yao juu yako. Ebu nitoe majonzi, unijuze shida yako.
Shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako. Hawa huyo.
Yaani kiukweli huwa nafurahi sana kuona wazazi wangu mna furaha, na sikutarajia kama nitawakuta katika hali hii hapa. Kiukweli yani nafurahi sana.
Hata sisi pia tunafurahi sana tukikuona binti yetu ukiwa na furaha kama hivi. Mimi najisikia amani sana siku hizi, sio kama zamani. Umekuwa na furaha muda wote.
Wow, asanteni sana wazazi wangu. Basi mimi niko ndani.
Awali ya yote natarajia kuona mwanzo mpya kwako binti yangu kipenzi, hususan katika swala zima la masomo yako na maisha kwa ujumla. Lakini nataka nitumie nafasi hii kukuahidi, endapo kama utanifurahisha zaidi, tarajia zawadi nzuri, zawadi nono, zawadi kubwa kabisa ambayo nina uhakika utaifurahia.
Jamani dadi, hata usijali kuhusu hilo. I promise. Tegemeeni kitu kipya kutoka kwangu.
Haya, ngoja tuone. Mimi nasubiri kuona hilo.
Okay, niko ndani.
Mwenyezi Mungu msaidie binti yangu.
Hakika hakika kabisa mke wangu. Ehe, tuliishia wapi vile?
Sijui mwenye.
Wacha bwana we.
Mwanaume wangu, baby, ina maana usikii kama nakuita?
Nimekusikia sana, lakini si unaona kama nina kazi hapa?
Najua, lakini tambua nimekuja hapa kwa ajili yako. Umeniacha mimi chumbani peke yangu, umekuja kukaa huku. Yaani hauna time na mimi kabisa. Unanifanya mpaka nijione sina thamani kwako.
Hayo sasa umesema wewe. Ila kama ungenipa japo nusu saa tu, alafu ungeona kama nisingekuja huko ndani. Tatizo lako hao unapenda sana kulalamika.
Basi babangu, nimekuelewa.
Mboni zangu haziamini.
Usirudie kufanya huu upumbavu tena bila ridhaa yangu.
Kosa langu nini hapo baby? Kukukisi?
Ndiyo. Tena ni kosa kubwa sana kwangu. Sitaki na wala sihitaji. Tena nakuomba uondoke hapa nyumbani kwangu.
Baby.
Nimesema ondoka.
Tatizo ni nini lakini?
Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili.
Naogopa. Naogopa tena kama itatokea hivi. Abi, nipo katika wakati mgumu sana juu ya upendo wangu kwako.
Sauti yako hujirudia, damu damu nzito. Tumeapa wewe na mimi kupendana, 7 kisses.
Mambo.
Umefuata nini nyumbani kwangu Nilo?
Zatiti, pokea kwanza salamu yangu basi.
Sina shida na salamu yako, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Tumefikia huko kipenzi, hebu punguza jazba basi. Najua nimekukosea sana mpenzi wangu, na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Tafadhali basi naomba unisamehe.
Sihitaji msamaha wako Nilo. Mimi nishakutoa katika akili yangu na wala sikuhitaji tena. Na kingine, naomba utoke nyumbani kwangu.
Kuhusu mimi kuondoka hapa, hiyo sahau. Hebu njoo kae basi tuongee.
Hivi unahisi natania? Sikuhitaji.
Nyanyuka. Ondoka nyumbani kwangu.
Sawa, usitumie nguvu. Nitaondoka mimi mwenyewe. Ila usije ukafikiria kama kuondoka hapa ndo mwisho wa mahusiano yetu. Zatiti, utabaki kuwa wangu tu.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu, nipigapo hatua za maisha, uwe upande wangu, tupeane hadi mbele za Mungu, hatutotengana.
Naomba utoke nyumbani kwangu.
Now baby now, niambie.
Ondoka.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
You yangu.
Seven Kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
You yangu.
Seven Kisses. Mabusu saba. Mabusu saba.
Seven Kisses, no, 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 no. Seven Kisses, juu yangu, juu yangu. Seven Kisses, mabusu saba, mabusu saba, mabusu saba. Siku za usoni mbele kiza, maumivu unayopitia, hayo hayo nayopitia. Simama imara, utafanikiwa. Fumba macho kisha fumbua, vuta pumzi taratibu, pumua. Usikubali neno kushindwa, Mungu yupo kutupigania. Ukimwomba yeye atakusaidia. Seven Kisses, no, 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 no. Seven Kisses, juu yangu, juu yangu. Seven Kisses, mabusu saba, mabusu saba, mabusu saba. Seven Kisses,